Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Naseeb Junior azidi kung'aa sana na tunaona hadi timu Zari wenyewe wameweza kumvulia kofia na tunaona kwanza wameweza kumposti ambapo wameweza kumuita kwamba ni mtoto wa tatu, Naseeb Junior mtoto wa tatu wa Diamond. Yani Zari anamuita Naseeb Junior kama mtoto wa tatu wa Diamond. Sasa kitu ni kimoja, ni kwamba Diamondplatnumz pamoja na Zari, Tanasha, Hamisa Mobetto, hawa wote ni familia, nikimaanisha kwamba wameunganishwa na Diamond. Sasa ameitwa mtoto wa tatu kwa maana gani? Wa kwanza ni Tiffah, wa pili ni Nillan, alafu wa tatu ni yeye Naseeb Junior. Sasa changamoto inakuja sehemu gani? Ni kwamba tunaona mtoto wa Hamisa Mobetto ni kama wamemtenga. Inaonekana bifu kati ya Zari pamoja na Hamisa Mobetto linazidi kukua na tunaona linazidi kuota mizizi, na tunaona pale ambapo timu Zari wameweza kumvulia kofia Naseeb Junior, na tunaona ni kama wanampa credit zake Tanasha, na kwa hiyo inaashiria kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch pamoja na Zari hakuna ugomvi wa aina yoyote, na kwa namna moja ama nyingine tunaona ni kama wanajaribu kuonyesha kwamba na wenyewe pia wanamkubali sana Naseeb Junior na wanampa credit zake, lakini pia tunaona hizo credit wanazompa Tanasha Donna Oketch ni kama wanajaribu kumkubali, yani wanamkubali Naseeb Junior kama ndugu ya Tiffah pamoja ndugu yake Nillan. Sasa kilichotokea, wameweza kuposti picha ya Naseeb Junior akiwa anachezea piano ya mzee wake Diamondplatnumz, na hii piano tunaona Diamond alikuwa anajaribu kumfundisha mtoto wake jinsi ya kuweza kuchezea vyombo vya muziki. Lakini kingine tunaona the way ambavyo kipindi hicho Naseeb Junior tunaona watu wamekuwa wakimfuatilia zaidi Tanasha pamoja na mwanae, tunaona anafanana zaidi na Diamond. Kwa hiyo kinachotokea sasa hivi ni kwamba unajaribu kumpamba Naseeb Junior na kuweza kumpa shout out, lakini pia tunaona kuna posti ya mchana walioiposti na wakasema kwamba Tanasha Donna Oketch ni kama ana, yani mtoto huyu anapata tabu kidogo kuweza kwa jinsi anavyoishi naye. Tunaona labda pengine labda maisha yake pengine ni magumu. Kuna comment moja inasema kwamba Tanasha pamoja na Naseeb Junior ni kama bado mambo hayajawa vizuri, tofauti na Zari pamoja na Diamond. Tunaona Zari upande wa nyumba yake, tunaona nyumba ina nakshi kibao, kuna furniture, kuna vitu kibao tu, lakini pia tunaona hata watoto wake pia wamekuwa wakiweza kupiga picha, wanafanya photoshoot za hapa na pale, na hicho kitu kinaashiria kabisa kwamba kuna bond nzuri sana. Sasa tunaona wanamuita Naseeb Junior mtoto wa tatu, hii ikiashiria mtoto wa Hamisa Mobetto Dylan D wakimtenga. Sasa hii inakuja vipi? Inaibua maswali mengine kwamba Diamond manake na watoto watatu, manake Tiffah, Nillan pamoja na Naseeb Junior. Mtoto wa kike ni Tiffah. Sasa hii inaibua maswali kwamba inawezekana hata kwenye familia ya Diamond wanafahamu hilo jambo, yani hiyo issue wanaifahamu, na inaonekana kabisa kwamba wameamua kuficha siri hii kwa sababu tu ya kulinda heshima ya familia. Kwa sababu tunaona jinsi ambavyo Mama Dangote pamoja na Hamisa Mobetto wasivyokuwa na mawasiliano, lakini pia tunaona hata kwenye msiba wa Magufuli ndio tuliona Hamisa pamoja na Mama Dangote walikutana kwenye airport, walikutana pale airport wakakumbatiana, na baada ya kukumbatiana tunaona walikuwepo Wema Sepetu pale pembeni na nini, lakini tunaona Mama Dangote ni kama alimkataa kabisa Hamisa Mobetto, ingawa alimkumbatia lakini alimkataa kwa sababu hakutegemea kumkuta pale. Inaaminika kwamba Hamisa Mobetto mtoto wake kutojumuishwa kama watoto wa Simba ni kwamba Hamisa Mobetto ni kama alimchezea rafu Diamondplatnumz na pia kuzaa na mwanaume mwingine, yani inamaanisha kuzaa na Jagwa kutokea pale 254. Sasa issue inakuja vipi? Ni kwamba Tanasha pamoja na Hamisa wana urafiki, ni marafiki wazuri tu, lakini sasa tunaona urafiki wa Tanasha pamoja na Hamisa ndio unaofanya hata familia ya Diamondplatnumz kuweza kumtenga Tanasha, kwa sababu wanamtenga Tanasha kwa sababu kwa namna moja ama nyingine tunaona wanamtenga kwa sababu yupo pamoja na adui yao. Sasa adui yao ni nani? Adui yao ni Hamisa Mobetto, kwa sababu tunaambiwa Hamisa Mobetto inasemekana kwamba aliroga penzi la Diamond pamoja na Zari likafa, na baada ya kufa tukaona akanasa ujauzito. Sasa unaambiwa Mama Dangote alijaribu kutafuta ukweli wa kinachozungumzwa kwamba je, kweli mtoto wa Hamisa Mobetto ni wa Diamond kweli? Wakafanya DNA test na mara ya mwisho ambao ulimuona mtu mzima Diamondplatnumz pamoja na Hamisa Mobetto ndio siku ambayo Dylan bwana alichukuliwa vipimo na mwisho wa siku ikagundulika kwamba mtoto sio wa Simba. Lakini sasa pia kuna issue nyingine tena ya Nillan ambaye ni mdogo wa Tiffah, ambapo tunaambiwa kwamba Nillan sio mtoto wa Diamond. Nillan ni mtoto wa Ivan, the late Ivan the Don, marehemu alikuwa mume wa Zari. Kwa hiyo tunaona sasa watoto wa Diamond ni kama wako wawili. Lakini kwa sababu huyu Nillan ni mtoto wa Zari, basi inaaminishwa kwamba tunaaminishwa kwamba ni mtoto wa Zari. Kwa hiyo tunaona ni kama Zari na Tanasha, Zari ni kama anaamua kuungana na Tanasha kuwa familia moja. Na kwa wanaomjua Zari ni mtu ambaye asiyependa kuweka vitu moyoni, lakini pia ni mtu ambaye huaga anapenda mapatano, kwa sababu huaga hapendi kabisa kuwa na kitu moyoni. Na huaga kama mtu amemkosea basi hata kwenye mitandao ya kijamii huaga anamjibu kabisa, na pia huwa halazi damu. Kwa hiyo tunaona kwa issue hii hapa, tunaona kwa upande mwingine tunaona hata kama timu yake timu Zari inaonyesha kumposti Naseeb Junior kwa namna moja ama nyingine ni kama inajaribu kupanda mbegu ya upendo, na inawezekana huko baadaye Tanasha pamoja na Zari wakawa kitu kimoja, wakawa familia moja, na pia wakafanya kazi pamoja, lakini pia hata watoto wao kesho na kesho kutwa wanaweza wakakutana na pia wakaweza kufanya vitu vingine, kwa sababu tunajua hawa wote ni watoto, ni damu ya Simba, na pia tunaona Naseeb Junior anazidi kushine. Yapi maoni yako kuhusiana na hili? Je, unakubaliana na maoni ya timu Zari kwamba Naseeb Junior ni mtoto wa tatu? Je, vipi kuhusiana na mtoto wa Hamisa Mobetto? Tukutane katika habari ijayo.